Unaona mimi kaa nikiwa na soko serious hapa hapa nipate pesa kidogo per day, niwe na soko napeleka every day every day, siwezi kosa kaa ngiri 3 per day.
1 kilogram of gooseberries can sell for between 400 to 500 Kenya shillings. On average, Samantha harvests between 3 to 4 kilograms of gooseberries every day from her 50 by 100 plot of land.
Hii yangu venye iko in a day naweza harvest 5 kg for 4 months every day.
She packs the gooseberries in 250 grams containers and supplies to street vendors and grocery stores in Nairobi. So why is gooseberry farming so profitable? And how can you start a gooseberry business? Meet Samantha, a gooseberry farmer in Kiambu County, Kenya. 3 years ago, she started farming gooseberries, and today, gooseberries stand as one of her main sources of income.
Hii idea ya kupanda gooseberry pewa na client alikuwa amekuja kununua plants. Akanishow nikipanda gooseberry ziko na market na zinanunuliwa. Hii moja inauzwa 1 bob.
Prior to venturing into gooseberry farming, Samantha had experienced disappointment with her attempts at pig farming. The escalating feed costs and unfavorable market prices forced her to shut down the pig business, resulting in significant financial losses.
Hii project nilikuwa tunaweka nguruwe huku, chakula ya nguruwe ikawa na ikuwa expensive, soko ya nguruwe hakuna. Sasa ndio nikaona niachane nazo, nikaingia kwa shamba.
Gooseberry farming is relatively inexpensive due to low input costs and minimal maintenance requirements due to their hardiness and adaptability to various soil types and climates. Once established, gooseberry bushes require minimal maintenance as they are resistant to pests and diseases.
Tofauti ya kulea nguruwe na kupanda gooseberry ni gooseberry ukipanda uanze kuchuna hakuna expenses zingine, lakini nguruwe unajua inakula daily na inakula mfuko. So unatumia kwa nguruwe, lakini kwa shamba hutumii.
With just a little manure, minimal pruning, and above average rainfall, Samantha is able to harvest from one plant for almost 1 year.
Hii mmea venye sasa iko naweza ichuna almost 1 year nikichuna. After that sitaitoa, itaiproot then ishoot tena. Sasa hii naweza itoa hapa after 3 years. Sasa nichimbe ndio nipande ingine fresh.
On average, commercial gooseberry farmers can harvest 2 to 2.5 tons per acre. However, with proper management techniques such as optimal irrigation, fertilization, and pest control, the yield can potentially increase to up to 4 tons per acre. On Samantha's 50 by 100 plot of land, she is able to harvest over 30 kilograms of gooseberry per week.
Mwanzo mwanzo sikuwa nachuna mingi, per day nilikuwa nachuna 1000 pieces. Kwa hivyo per day nilikuwa napata kaa thao. Tena mvua ikanyesha hii ya mwezi wa 11. Sasa kuanzia tena Januari sasa ndio nilichuna mingi. Sasa hapa per week naweza chuna more than 30 kg.
With better weather conditions and sufficient rainfall, Samantha is able to harvest even more.
Mvua ikiwa sawa, kuwa na mvua yenye iko poa, naweza chuna 5 kg every day for 1 month. Hata sio for 1 month, more than 4 months kukiwa na mvua. Juu hii nimeanza kuchuna from January, sana hii naweza ichuna kaa May. Ndio sasa nianze kuchuna sasa yenye hii itatoka.
Gooseberries typically take approximately 6 to 8 months to start producing fruit after planting.
Nilipanda last year May. By then mwezi wa 10 Oktoba nikaanza kuchuna. Ndio ilikomaa. Sasa hizi zimezipanda, tuseme nilizipanda hii Feb. Sasa utakauntia 5 months. Sasa kitu na huko June nitakuwa kwa soko.
On average, gooseberries may range in price from around 300 Kenya shillings, 2 US dollars, to 500 Kenya shillings, 4 US dollars per kilogram in the local markets.
Hii punnet ni ya 250 gram. Na hii nikiuza nauza 100 bob. So for hii nne, hizi pack nne ni 1 kg. Per kg kilo moja ni 400.
When selling to street vendors, Samantha sometimes opts not to sell in kgs but in individual pieces.
By that time sikuwa nawapimia na kilo, nilikuwa nawauzia per piece. Hii moja inauzwa 1 bob. Kwa hivyo per day nilikuwa nachuna 1000 pieces. Kwa hivyo per day nilikuwa napata kaa thao.
When demand is high and the weather is favorable, Samantha is able to harvest her gooseberries on a daily basis.
Every morning nikiwa na customer, nakujanga every morning kuchuna. Hata kama nikichuna leo, kesho sikosangi less than 3 kg per day. Hii place nimepanda hapa na ile space. Nikiingia kwa shamba saa 1, ikifika saa 4 nakuanga nimemaliza kuchuna.
Insufficient sunlight adversely affects gooseberry production by hindering photosynthesis, leading to poor fruit development and ripening, increases disease susceptibility, reduces flowering, and weakens the plants.
Venye nilipanda kaa the same, lakini zilienda mbio kushinda hizi. Labda ya hii miti ndio ilizuia kivuli. Juu hapa nachunanga mingi kuliko hapa. Sasa niona hakuna haja ya kupandia hizi juu ya kivuli inazuia. Lakini penye pako free hivi pako sawa.
Ripe gooseberries typically exhibit a change in color from green to a more translucent yellow shade when fully ripe.
Nikikuja kuchuna sasa naangalia yenye iko ripe. Zenye napeleka kwa soko labda nazitoanga hizi ngozi. Sasa kaa yenye imepasuka hii sipelekangi soko. Hii nachagua natoa. Lakini yenye iko sawa kama hii, hii ndio napelekanga soko.
During harvesting, Samantha sorts out the overripe and cracked gooseberries, which she sets aside for seed production. She then packs the undamaged berries for delivery to the market.
Lakini sana sana inapasuangwa mvua ikiwa kubwa sana. Juu uzuie, unakuja for every morning unatoa. Usipe time ya kuripia kwa shamba. Ndio sasa ukitoa kaa haijaripe, ukiweka hata kwa nyumba inaendelea na kuripe.
A general guideline for spacing gooseberry plants is to plant them approximately 4 to 6 feet apart within rows, with rows spaced about 8 to 10 feet apart.
Hapa nimepanda almost hizi 40 seedlings. Hii ni ya 1 month. Sasa by time itakuwa imekomaa. Sasa hizi naona ni space, juu hizi siku zi space. Juu sikuwa najua kenye kimuti kinatoshana. For now sasa venye nilijua, sasa nimezi space hivi.
Gooseberries are typically propagated through cuttings or by purchasing nursery-grown plants rather than from seeds. This is because gooseberries often do not come true from seed, meaning the plants grown from seeds may not resemble the parent plant and may not produce fruit of the same quality.
Mbegu ni hizi tu matunda. Nimezifanya ziwe mbegu.
However, if you wish to collect seeds from ripe gooseberries, here's how you can do it. Start by selecting ripe berries from healthy plants. Choose fully ripe berries that are firm, plump, and free from damage or disease. Extract the seeds by cutting open the berries and carefully removing them from the pulp. Rinse the seeds under running water to clean off any remaining pulp or debris. Next, spread the clean seeds on a paper towel or tray in a well-ventilated area, away from direct sunlight to air dry completely for several days. Once dry, store the seeds in an airtight container or envelope in a cool, dry place. Your gooseberry seeds will be ready for planting when the time comes.
Saa kama hii, sasa hizo zinakuanga zimepasuka, ndio nazifanyanga ziwe mbegu, nazitoa hivi, naweka kwa maji, natoa hizo tubegu. Tukitokana na hii kigozi, naichunga na kichungi ya chai. Na tuweka zinakauka for one week and then napanda.